Ukisoma Injili ya Marko sura ya 3 kwenye Biblia, sura ile Yesu ameitumia kufundisha namna ambavyo wanafunzi wake au watu wanaomwamini wanaweza wakafeli kuzaa matunda pindi wanapolisikia neno lake. Na alizungumza hivyo kwa kutolea mifano minne au watu wa aina nne ambao ndani yake wengi wao hawazai matunda ya lile neno, hawaleti manufaa ya kile wanachokisikia katika ufalme wa Mungu. Na kwenye mfano wake watu wa aina ya kwanza au kundi namba moja alisema ni watu ambao mioyo yao ni kama mwamba. Alisema yule mpanzi alivyotupa zile mbegu zilidondoka kwenye mwamba mgumu. Maana yake ni nini? Ni kwamba kuwa na mwamba mgumu ni ule moyo wa watu ambao hawana mizizi katika mioyo yao, hawana imani, hawana uzoefu wa kusikia neno, uzoefu wa kukaa katika mambo ya Mungu, na kwa hivyo wamekosa mizizi. Watu hawa shida yake ni kwamba watakapokuja kupata majaribu, dhiki, shida au mtikisiko wowote unaoyumbisha imani yao, huwa wanadondosha chini lile neno walilopokea kwa Bwana wao, na baada yake hawazai matunda au hawafanyi chochote. Kundi la pili la watu wasiozaa matunda ni wale watu ambao Yesu alitumia mfano wa kusema kwamba yule mpanzi amedondosha mbegu kwenye miiba. Miiba ni kitu gani? Kwa mafafanuzi yake, miiba ni aina ya watu ambao wakisha kusikia neno la Mungu husongwa sana na shughuli za dunia, husongwa sana na shughuli za utafutaji wa mali, fedha na michakariko na pirika za hapa na pale za kuhusu pesa. Na kwa hivyo zile shughuli nyingi na kule kuwa bize sana kunawafanya wasahau neno la Mungu walilolipokea, na baada yake wana kuja kuwa hawazai matunda. Kile walichokisikia kinakuwa sawa na bure, hakiwafaidishi wao, lakini pia hakifaidishi watu wengine. Kundi la tatu ni la watu ambao kwa maelezo ya Yesu ni kwamba yule mpanzi alitupa mbegu kwenye njia panda, alidondosha mbegu ikaanguka njia panda. Akafafanua kwamba njia panda ni aina ya watu ambao wakisha kusikia neno huja shetani akaiba, akang'oa lile neno ambalo limepandwa kwenye moyo wao. Hasa kwa namna gani? Huenda ikawa ni ndotoni wakati wamelala, akaja shetani katika ndoto akatumia njia zake akaiba ile neno. Au kwa njia gani? Akatumia watu fulani wasioamini kwa roho ambazo ziko kinyume na Mungu, akakuambia mambo ambayo ukaona ni kweli, labda haiwezekani, ukaamini uongo wao, na njia zingine zozote ambazo shetani moja kwa moja atakuja atapenyeza kwenye moyo wako na ataiba lile neno na hautazaa matunda. Kundi la watu wa nne na la mwisho, hawa ndio wanaozaa matunda. Alitumia mfano wa yule mpanzi kwamba amerusha mbegu na ikadondoka kwenye udongo mzuri. Udongo mzuri ni aina ya watu ambao wakisha kusikia neno wanaenda kulifanyia kazi. Wakisha kuonywa wanarekebishwa na mioyo yao inakuwa imeonywa. Wakisha kufundishwa upendo hubeba neno la upendo na kwenda kuliishi na watu wengine wakashuhudia upendo kwao. Wakishafundishwa kuwa waombaji hulibeba lile neno na wakawa waombaji na wakashuhudia matunda ya kuomba wao wenyewe, lakini na wao watu wengine ambao lile neno liliwafaidisha. Kwa hiyo nini cha kujifunza kwenye haya ni kwamba tunapaswa kuwa katika kundi hilo namba 4, watu ambao tukisha kusikia neno tunakuwa kama limedondokea kwenye udongo mzuri, tulibebe tuende tukafanye kile ambacho neno limebeba, kwa sababu neno limebeba yale ambayo yamekusudiwa. Kama ni neno la kuponya litaponya, kama ni neno la kuokoa litaokoa, kama ni neno la kuzuia uharibifu, huo uharibifu utazuiliwa kwa lile neno. Kama ni neno la msamaha, msamaha utatokea na uponyaji utakuja kwa ule msamaha. Kwa hivyo tuzae matunda, tusikie neno la Mungu. Hata ukisoma Biblia soma, kafanye kazi. Ukisikia mhubiri msikilize, shika, kafanye kazi. Lakini usiache mambo mengine ya kuondoe, ukawa mtu ambaye hauzai matunda. Asante kwa leo, karibu tena kwenye mfululizo wa mafundisho yetu. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya, mpaka wakati mwingine. Bye bye.